Maadhimisho ya miaka 100 ya kuzaliwa na miaka 60 ya kifo cha Shekhe Kaluta Amri Abeid. Yapo mengi ya kujifunza, na nikukumbushe pia ni waziri wa pili wa sheria, waziri wa pili wa utamaduni, mwandishi wa mashairi, mwanasiasa na meya wa kwanza Mwafrika, na kuna mengi ya kujifunza. Tayari studio tupo na Omary Abdul Punzi, mratibu wa maadhimisho ya kumbukizi ya Shekhe Kaluta Amri Abeid, pamoja na Amiri Abedi Kaluta, mtoto wa marehemu. Tutazungumza kuhusiana na hili. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana, tunashukuru sana.
Ndio, tumefurahi sana kuwa na nyinyi asubuhi ya leo, si ndivyo?
Sisi maradufu. Ndio.
Karibu tuanze kufahamu japo kwa uchache historia ya Shekhe Kaluta.
Naam, Shekhe Kaluta Amri Abeid alizaliwa mwaka 1924 huko Ujiji, Kigoma, na alifariki mwaka 1964 akiwa na umri mdogo wa miaka 40 tu. Ila katika hiyo miaka yake 40 aliweza kuzaa watoto 7, mimi nikiwa mmojawapo, ni mtoto wake wa 5. Na alikuwa ni shekhe katika jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Alienda kusomea dini huko Rabwa, Pakistan, na vile vile aliporudi wakazi wa Dar es Salaam walimuomba awe diwani wao pale Kariakoo. Basi akapata ruhusa maalum kwa sababu yeye alikuwa ni shekhe kutoka huko Ahmadiyya kwa khalifa wa pili. Kwa hiyo akakubaliwa kwamba awahudumie wananchi kama diwani, na baadaye akawa meya wa kwanza wa jiji la Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni mwaka 59. Na baadaye watu wa Kigoma walimuomba awe mbunge wao. Kwa hiyo walikuja kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kumfuata kwa ajili kwamba awe ni mbunge wao. Na baadaye Mwalimu Nyerere alimteua kuwa mkuu wa mkoa wakati ule Tabora na Kigoma, na baadaye akamteua kuwa waziri wa sheria na baadaye waziri wa utamaduni. Alisoma pamoja na Mwalimu Nyerere pale Tabora Boys, na walimaliza pamoja. Ndio,
Naam, imekuwa miaka 40 ya namna gani kwenye maisha yake? Kwa sababu tokea alitutoka akiwa na miaka 40 pekee, lakini ukiangalia historia yake amefanya vitu vingi ndani ya hiyo miaka 40.
ni kweli ndani ya miaka 40 amefanya kazi kubwa sana, na katika nyanja tatu. Kwanza, katika dini aliweza kutafsiri, hii ni Qur'an tukufu
Ndio.
ambayo ni tafsiri ya kwanza ya Qur'an tukufu kwa Kiswahili. Yeye alishiriki sana katika kutafsiri, na wanaosoma hiyo wanasema kwa kweli Kiswahili chake ni kizuri sana. Hata ilipata sifa ya Kiswahili kizuri katika Afrika Mashariki wakati ule. Na yeye alishiriki sana na mambo Kiswahili kingi sana, utasikia maneno ya Ujiji yametumika humu katika kueleza masuala mbalimbali kama mia au na kadhalika na kadhalika.
Sawa sawa.
Alafu vile vile katika upande wa siasa,
Ndio.
yeye alipendwa sana na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kweli Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na raghaba kubwa sana na Shekhe Kaluta Amri Abeid. Na mwaka ule wa 61 mwezi wa 10, kabla ya uhuru, miezi miwili kabla ya uhuru, bunge la Tanzania, kuna baadhi ya wabunge walitaka kuleta ukorofi wa kumuondoa Mwalimu Nyerere cheo chake cha uwaziri mkuu. Kwa hiyo walipinga hoja yake aliyoipeleka bungeni ya kwamba katika serikali atakayounda watakuwepo Wahindi, Wazungu na Waswahili watakuwa wale wabunge watano wameandikwa katika hichi kitabu cha The Making of Tanganyika cha Judith Listowel. Kuna wabunge watano ambao waliongoza Hiyo fujo
Nataka kumuua madarakani waziri mkuu wakati huo.
kutaka kumng'oa waziri mkuu wakati ule kwa kupinga hoja yake kwamba hiyo serikali itakayounda itakuwa na watu wao, kusema hao watu wametutawala, hatutaki sisi, nataka serikali yetu ya weusi tupu. Basi Mwalimu Nyerere anavyosimulia Judith Israel kwamba alikuwa amekasirika sana, na kwa hiyo akawa ameishiwa hoja za kuweza kujibu, akasema basi mimi najiuzuru, nitaenda kujiuzuru. Na hali ilikuwa tete sana wakati ule katika mji wa Dar es Salaam kwamba Mwalimu Nyerere anaenda kujiuzuru, lakini Sheikh Amri Abeid ndio aliyetoa hotuba bungeni mpaka wabunge wote wakabadili mawazo yao, na hiyo hotuba ipo kwenye Hansard. Ni vyema vijana wasome hiyo hotuba, wajue jinsi gani ambavyo unaweza ukajenga hoja.
Kabisa.
Wakati ule ni hoja tupu zilikuwa zinafanya kazi. Jinsi gani unaweza kujenga hoja mpaka bunge zima likabadilika. Na kwa kweli ni hotuba nzuri sana. Kwa hiyo vijana wanapaswa kujifunza hiyo hotuba, waisome ili waweze kuwa na hii hali ya kuweza kujenga hoja ili kuleta.
Sawa sawa.
Kwa hiyo iliokoa taifa letu dhidi ya siasa za kibaguzi, kwa sababu wangepita wale, manake nchi yetu ingekuwa nchi ya kibaguzi, ubaguzi wa Afrika dhidi ya wazungu na Wahindi. Yeye
Wala kungekuwa na matabaka.
aliweza kuondoa matabaka, lakini vile vile iliweza kumwepusha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kujiuzulu waziri mkuu. Kwa hiyo alitoka pale kwenye kiti chake na alienda kumkumbatia kwa raha makubwa sana baada
Naam.
Sahihi wake.
Simulizi kama hizi Omar ametueleza hapa kuhusiana na Sheikh Kaluta, ni muhimu kiasi gani pia hasa kwa vijana lakini watu mbalimbali kufahamu na ni kwa kiasi gani zimekuwa zikitunzwa?
Nashukuru sana mtangazaji kwamba moja, tunatakiwa tujifunze kuwa mimi na kauli yangu inasema ndege wanaofanana wanaruka nini pamoja.
kama
Tuna kitu cha kujifunza kati ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Shehe Kaluta Amri Abeid ambaye ni meya wa kwanza. Kihistoria hawa walisoma shule moja Tabora. Wakati Kaluta anaingia Tabora akiwa na miaka takribani 6 mwaka 1937, na wakati anaingia Tabora pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaingia Tabora kusoma, kwamba wao waliweza kwanza waliandikishwa pamoja.
Ndio.
Namba ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa 590, alafu ya Kaluta ilikuwa 593. Ina maana ni namba tatu zilifanyaje? Zilifuatana. Sasa wale waliweza kufanya kitu kwa pamoja, na hata wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika harakati zake za kudai uhuru, mmoja kati ambao alikuwa pamoja anamsaidia sana ni Kaluta, kwa sababu Kaluta alijitahidi wakati anakuja Dar es Salaam, ile nyumba ya Dar es Salaam pale Magomeni, Kaluta ndio aliweza kutoa kile kiwanja kiweze kujengwa nyumba ambayo ya nani? Ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati ili tuweze kudai nini? Uhuru. Kwa hiyo sisi kama vijana, moja kwanza tunajifunza ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Katika mambo ya uongozi lazima muwe na background ya pamoja, kwamba tunaenda kuikomboa nchi, lazima tuwe pamoja. Kwa hiyo hata wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anapata nchi inapata uhuru, cha kwanza kabisa mwaka 1961 mpaka 63, 63 alimteua Kaluta kuwa waziri baada ya Chifu Abdalla Fundikira kuisha muda wake. 63 akapewa nani? Akapewa Sheikh Kaluta kuwa wewe utakuwa waziri wa sheria na katiba, ni waziri wa pili. Kwa hiyo maana yake ndege wanaofanana wanaruka pamoja.
Wanaruka pamoja.
Hilo lazima mjue vijana, yaani ndege wanaofanana wanaruka nini? Usitegemee kizazi hiki, sisi tunakuja baadaye tunaweza tukaja kuwa viongozi. Kwa hiyo naweza kusema dadangu tuliruka pamoja, ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Kwa hiyo yule akawa katiba nani, waziri wa katiba na sheria. Na moja kazi yaliyompa kuhakikisha anaiunda JKT. Tunapoiona hii JKT hii, moja ya kati ya mwanzilishi wake mkubwa ni Sheikh Kaluta Amri Abeid.
Jeshi la Kujenga Taifa.
Kwa sababu 58 wakati vuguvugu linaanza, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Wakati ya 58 alivyoenda kuhudhuria sherehe za uhuru Ghana, Ghana ilipopata 57, Nyerere alienda na Rashidi Kawawa Ghana. Walivyoenda wakajifunza, walivyorudi wakaanza sasa lazima tuanzishe chombo cha kujenga uzalendo kwa vijana. Kwa hiyo walivyorudi hapa 61 wakati tunapewa uhuru, na hotuba ya kwanza Kaluta ndio alizungumza. Kaluta ndio alipata nafasi, ukimuondoa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ile hotuba yake aliyozungumza pale wakati tunapewa uhuru, hotuba ya kiongozi mwingine aliyozungumza alikuwa ni Kaluta. Ndio meya wa kwanza tarehe 9 Disemba 1961. Ndege wanaofanana wanaruka pamoja.
Kama
Kwa hiyo hata alivyompa mchakato wa kuandaa JKT 63, baada ya kuandaa na kutangaza kuwa kwamba kutakuwa na chombo cha JKT, na baada ya itoshi, baada ya 64 tulipopata nini, tulivyoungana Zanzibar na Tanganyika 64, na ile sheria ya tarehe 16 baada ya kupitisha kwamba kuwa na chombo hiko, bado Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabla ya umauti haujamkuta Sheikh Kaluta akamwamini, kwa sababu JKT ilikuwa chini ya Wizara ya Utamaduni Vijana, iliwekwa kule. Baada ya kuundwa sasa ile ikawekwa kwenye Wizara ya Utamaduni. Ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Nyerere akamtoa kwenye sheria akampeleka kwenye utamaduni kwa ajili ya kusimamia nini? JKT. Kwa hiyo yani bado akawa anamwamini kwamba huku bado hiki chombo kinahitaji nini? Kusimamiwa na wewe, kwa sababu wewe ndio mwanzilishi. Kwa hiyo kwa vijana sisi tunajifunza nini? Ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Kwenye swala la uongozi, kama sisi wanadiplomasia na pamoja na waandaaji wa haya maadhimisho, vijana kwenye mambo ya uongozi lazima kuwe na background, kuwe na historia. Nyerere amemfahamu Kaluta, wamesoma darasa hili moja, nature ya tabia, nature ya uvumilivu, nature ya kuheshimiana, nature ya lugha tunazozungumza, na ndio maana katika kumwamini majukumu alimpa na hakuweza kumwangusha Kaluta mpaka huo mauti wake unamkuta. Na katika vijana sisi tunajifunza miaka 40 ni miaka midogo sana, kwamba jiulize, alipewa uwaziri akiwa na miaka 30 na kitu. Leo hii vijana wangapi wanapewa uwaziri, wanapewa ukuu wa wilaya wakiwa wadogo, alafu wanauchezea.
Na kuaminiwa wakati huo.
Sawa sawa. Kwenye haya maadhimisho ya miaka 100 kuzaliwa kwake na miaka 60 yatokea alipotutoka, kuna vitu gani ambavyo vinaenda kufanyika ambavyo Watanzania wataenda kuvishuhudia?
Kwanza mimi nasema kwanza namshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Maadhimisho haya yametokana na nini? Haya maadhimisho yametokana baada ya tarehe 12 mwezi wa 4, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati yuko Monduli alitangaza, alitoa maagizo kwamba anaagiza kuwa vyombo vyote vihakikishe vinaenzi wazee ambao walitumikia nini taifa. Kwa hiyo maana yake nini? Ile speech, ile lugha ilitoa nguvu kwa familia pamoja na baadhi ya vyombo vingine, pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na ofisi ya wizara ya ofisi ya sera na bunge ambayo ndio wenye mamlaka ya maadhimisho kuyaratibu na kuweza kutoa nguvu maadhimisho haya yafanyike. Sasa nini tunaenda kujifunza? Moja ni historia ya kiongozi huyu, lakini historia hii kuwakumbusha vijana na kuendelea kuwaenzi wazee wetu. Tunatamani sio peke yake tu Kaluta, tunafundikia ujue ambaye anatakiwa naye aenziwe. Kuna Nangwanda sijaona ambayo sasa hivi si umeelewa, wanatakiwa waenziwe ya kuna Moses Nnauye. Hawa wote katika moja, nataka nikwambie katika ile 63 JKT inaanzishwa, moja ya viongozi walikutana Moses Nnauye na Nangwanda sijaona, walikuwa kama watano kuanzisha JKT Uzalendo. Kwa nini waliweza kuformat Uzalendo? Kwa hiyo hawa wote viongozi sio peke yake Kaluta, tunaenda kuwakumbusha vijana. Mimi kama kijana kwenda kuwakumbusha, kwa sababu naamini kutakuwa na watu wanazungumza na watu wengi wamealikwa, na tunategemea kama mambo yataenda vizuri, mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye mwenye dhamana, sawa eh? Sasa vijana tunaenda kukumbushwa kuwa kwamba tuna wajibu wa kutunza, kwa sababu historia, tunasema historia, tuna msemo mmoja, historia ifanye kama kioo cha kujitazama. Historia ifanye kama kioo cha nini? Cha kujitazama. Maana yake ni nini? Ukiondoka asubuhi, je, umependeza? Na sisi tuna msemo mmoja wa kusema ukiondoa, Kaluta anasema Historia ukifanya kama kioo cha kujitazama ndio utajijua wewe uko vipi, msafi au
Sio msafi
msafi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna wajibu wa kuenda vijana wenzetu kwenda kukumbushwa. Kwa hiyo maadhimisho haya ni kama ni chachu ya kuweza kukumbusha historia ya nchi na historia ya viongozi wetu waliopita.
Naam.
Kubwa hiyo.
Simulizi yake ni ndefu kwa kweli, na unajua wakati mwingine muda unakuwa mfinyu kupata yote, lakini tunajaribu kupata mengi kwa kadri tunavyoweza kutokana na muda. Pia Amir, kwenu kama familia, ni kwa vipi mmekuwa mkiendelea kutunza hizi kumbukumbu za Sheikh Kaluta na kuelekea maadhimisho pia, nini ambacho mtafanya?
Asante sana kwa kweli, na mimi niungane na mwenzangu hapa Bwana Omary Punzi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa busara zake na kuweza kutoa agizo la kutunzwa kwa kumbukumbu za hawa viongozi. Asingesema vile, pengine na sisi tusingepata ile jazba ya kusema tufanye kazi hiyo. Tulikuwa tunafanya kwa kiwango fulani huko nyuma, lakini baada ya Mheshimiwa Rais kutamka maneno yale wakati anatoa hotuba ya kumbukizi ya miaka 40 ya kifo cha Sokoine, tukasikia sisi nao sasa tunawiwa kwamba lazima tufanye, kwa sababu sasa Mheshimiwa Rais ameshaagiza. Kwa hiyo tumejitahidi kukusanya taarifa mbalimbali za marehemu mzee Sheikh Kaluta Amri Abeid kutoka kwa watu mbalimbali ambao walikuwa wanamfahamu. Tunajaribu kutengeneza mnasema nini kwa Kiingereza, wanasema documentary kwa Kiswahili
Kama makala kuhusu
makala kuhusu nani wazee mbalimbali ambao walimuona, waliwahi kuishi nao, tumewarekodi, wanasimulia maisha yake jinsi alivyokuwa akiishi na picha mbalimbali ambazo zipo tunajaribu kuzitunza, na kina mama vile vile wanatuhadithia mambo mbalimbali ambayo Sheikh Amri Abeid alikuwa anafanya. Labda tu nieleze kwamba Sheikh Amri Abeid alikuwa nguli sana kwa lugha ya Kiswahili, na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kitabu cha Mashairi ya Hikma na Malumbano ya Kiswahili cha Mathias Mnyampala ambacho utangulizi umeandikwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, amesema kwamba kwa kweli yeye amejifunza mashairi kutoka kwa Sheikh Amri Abeid. Mwalimu Nyerere mwenyewe amesema hii habari, na alisema kwa kutumia kitabu chake hiki cha Sheria za Kutunga Mashairi na Diwani ya Amri. Mwalimu Nyerere anasema kwamba hichi yeye ndio amejifunza mashairi kutoka yeye. Alafu vile vile katika kile kitabu alichotafsiri Mwalimu Nyerere cha Julius Kaisari, katika utangulizi baba wa taifa amemtaja Sheikh Amri Abeid kwamba alimpa ushauri mzuri sana kwa sababu alikisoma chote kabla hakijachapisha. Kwa hiyo hizi kumbukumbu zote, maneno ya baba wa taifa ambayo ameyasema kuhusu Sheikh Amri Abeid tunayakusanya na kuyatunza, kwa sababu kama baba wa taifa amesema maneno hayo, ina maana kweli kwa huyu mtu anatakiwa kumbukizi yake iwe ni uhalali wa kwamba yeye kumbukizi yake itunzwe kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameagiza.
Sawa sawa.
Mtu hawezi tena kuhoji kwamba huyu ana nini alichofanya mpaka akumbukwe kiasi hichi. Kwa hiyo katika hii tarehe 18 tunafanya kumbukizi na tunawakaribisha watu wote waweze kuja.
Naam. Naam, asante.
Lakini samahani, ningependa vile vile mshukuru Profesa Adolf Mkenda kwa sababu yeye mwaka 2008 katika hii kitabu ambacho cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaitwa Chemchemi, yeye aliandika makala akasema Sheikh Amri Abeid ni nani toka mwaka huu 2008.
Ndio.
Ameandika Adolf Mkenda profesa.
Adolf Mkenda ameandika no, Sheikh Amri Abeid ni nani? Kwa hiyo yeye alikuwa na upeo toka wakati huo, huyu mtu hasa ni nani? Na yeye wakati ule alikuwa ni mwalimu kule chuo, alikuwa waziri. Alikuwa ni profesa pale chuo kikuu na akaandika. Kwa hiyo naye kwa kweli tunapenda kumshukuru sana kwa sababu tulipopata makala hii naye imeongezea vile vile katika Kutunza historia ya marehemu Sheikh Kaluta Amri Abeid.
Kwa kifupi, tarehe 18 maadhimisho yatafanyika wapi na watu wanawezaje pia kushiriki wakati tunakamilisha?
Maadhimisho yatafanyika katika ukumbi wa maktaba mpya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nadhani unafahamu, ni tarehe 18. Yataanza kuanzia saa 1:30, geti litakuwa wazi pale asubuhi, watu wanaruhusiwa kuingia pale, ambapo watu wote wanaruhusiwa kushiriki.
Ya saa 1:30 ya
Hatujaweka limiti kwa sababu ya kusema huyu huyu, yoyote ambaye ana nafasi yake ya kwenda kushiriki pale, ili kwa ajili ya kuweza kupata kumbukumbu hiyo. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Naniu Chalamila ambaye ndo amehakikisha kuhakikisha sana mambo mengi sana yanafanyika vizuri pamoja na katibu tawala wake. Kwa hiyo maadhimisho yanaenda vizuri na uratibu unaenda vizuri.
Sawa sawa.
Labda tu kwa kifupi, wadau, kwa sababu na ushauri, kwa sababu maadhimisho haya huwezi ukayafanya peke yako. Watu waongeze nguvu, kwa sababu watu wanahitajika kuwepo pale vya kutosha. Wanaruhusiwa wadau ambao wanataka kutangaza biashara zao, waje ofisi ya mkuu wa mkoa, wamuone katibu tawala, waseme bwana, sisi tuna shida na sisi ya kutangaza shughuli zetu. Kama leo hii umeona Azam hawa, tunashukuru sana, leo hii tumealikwa hapa tunazungumza. Ni jambo zuri sana, kwa sababu ukialikwa katika vitu kama hivi unajisikia raha na unazungumza kitu ambacho kiko kizuri, na tunamshukuru sana, tunaishukuru sana Azam. Kwa hiyo kikubwa zaidi watu waje, wafike, vijana hasa vijana wengi wafike, waje kushuhudia. Waje kushuhudia kwa sababu historia inaenda kutengenezwa na historia inaenda kukumbushwa. Mimi tu la mwisho nataka nizungumze hasa kwa viongozi ambao wako madarakani, na ili kwa sababu kama wana diplomasia tunawakumbusha, hakikisheni hizi historia inaitengeneza vizuri, kwa sababu haya ndo, hizi ndo fursa. Mwisho wa siku sisi ndo watakuja vizazi watakuja kuikumbusha historia yako. Kaluta tunaikumbusha kwa sababu alifanya mema, na wewe tengeneza mema ili na wewe tuje kuikumbusha. Itafika hatua umekuwa mkuu wa wilaya, umekuwa mkuu wa mkoa, umezeeka, sisi watakuja vijana nao watataka kukufanyaje? Kukufanyia maadhimisho, uache alama.
Kwa hiyo inabidi uache alama.
Kwa hiyo sasa wao viongozi ndio wanatakiwa watu waunge mkono sana haya maadhimisho, kwa sababu nao watafikisha miaka 100, wataondoka katika nchi, watatakiwa wafanyiwe nini? Maadhimisho ya kumbukizi.
Asante sana, nawashukuru sana kwa haya ambayo ametueleza na maadhimisho haya kama ambayo ametuambia itakuwa ni tarehe 18 ya mwezi huu pale katika ukumbi wa maktaba mpya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunakamilisha hivyo, tulikuwa hapa na Omary Abdul Punzi ambaye ni mratibu wa maadhimisho haya pamoja na Amir Abeid Kaluta ambaye ni mtoto wa marehemu Sheikh Kaluta.